Nataka niulizeje mkuu kuhusu unga ukiisha, naweza nikachukua hata sehemu nyingine unga kama unga wa nani wa lishe ile, maana pakiti la kwanza iliisha, pakiti la pili tulibidi tutumie ambalo lilikuwepo katika yale ambayo tuliuziwa tuliokuelekeza,
Mm. Unasema?
yaani unga wa lishe ile ukikata
Kwanza hapo group ni group gani?
AB.
AB. Kadi yako ya kliniki iko wapi?
Hajaniwekea nadhani lakini hapa hajaniwekea,
Kwa nini?
nadhani atakuwa amesahau. Maana wakati nimeenda kupima nilikuwa najua kwamba moja kwa moja ipo kwenye nyumba
Mnakaa nyumba moja kila mtu kivyake?
nyumba moja.
Nyumba moja. Yeye anafika nyumbani saa ngapi?
Yeye anafika nyumbani saa 11
11.
mpaka muda mwingine saa 3, maana huwa ana shift.
Mm. Ah, kutokana na ratiba yake ya ofisi. Yule mtu aliwatapeli mlimuona?
Hapana, sijamuona, ila bado naendelea kumfuatilia.
Mm.
Lakini yule dada pia, yani kitu kwamba mimi kunipigia nipigia nampigia huyo rafiki yake.
Mm.
Mimi kitu ambacho nilichomwambia atakachokupa chochote wewe chukua, kwa sababu
Mm.
unaweza ukamlaumu, lakini pia labda yeye aliambiwa vile na rafiki yake, kwa hiyo rafiki yake akatengeneza chochote kitu akilini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mara mia utamwambia tu kiakili kwamba mtafute huyo rafiki yako basi, ila ukimtafuta kwa nguvu hutompata.
Mm. Mm.
Kwa tumia akili pia kumfanyaje, kumpata.
Mm.
Hata ukipata namba zake sio mbaya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu kusema kwamba ufuatilie bwana nipe hela, kwa sababu yale ni makubaliano, mlikubali kununua kwa hiyo pesa na mkalipa.
Mm. Na mkalipa. Mm, ni kweli.
Kama ilikuwa sio, kwa nini mlikubali? Kwa nilikaa chini nikaa nafikiria, nikasema atakacholipa chochote kitu basi, hiyo nyingine ni makubaliano, kwa sababu mlikubali, mliingia mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado mkataba ufike katikati, unaona bwana siuwezi, kwa nini? Umeona? Nikasema basi, ila yeye bado ananifuatilia.
Mm.
Ukienda kisheria ni kwa nini ulikubali, ila wewe sasa ambaye mhusika wa vitu vyako utafuatilia kwa nini uliuza bei hiyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Sema mimi nitamfuatilia, nikimpata nitaleta namba siku yoyote, sababu ule ni uwizi, kwa sababu tayari anakutengenezea wewe, bwana huyu jamaa ana bei kubwa bwana.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Ila kilo ndio zinazidi kuongezeka na kwenye uzito,
Mm.
lakini uzito umepanda. Maana wakati mara ya kwanza naenda kupima nilikuwa na 62, sasa na 74.
Mm. Naona 74. Kwanza ilikuwa 60?
Na mbili wakati nakwenda kabisa mara ya kwanza kwenda kupima.
Mm.
Unaona?
Kwa hata jana jana tumepima huo uzito. Kwa hiyo akaniambia kwani wewe ni mrefu? Na vile uzito kwamba sijui kwamba je, uzito mzito sana sijui.
Mm. Okay. Ikitokea umepona, kitu gani utajifunza?
Cha kwanza ni umakini.
Umakini.
Yeah. Lakini cha pili kutokumwamini kila mtu.
Mm. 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 Hello.
Habari dokta.
Nzuri bwana, hali yako?
Ninamshukuru Mungu, habari ya saa hii?
Salama, nina kibarua fulani mkononi.
Ndio.
Ungenipigia baada ya dakika 10 hivi ingekuwa vizuri.
Haya, asante, asante, nitakupigia baada ya hapo.
Mm. Mm. Utajifunza kuwa
Umakini wa ndani wa hali ya juu.
mm.
Lakini pia
Mm.
sio kwa sababu dawa ipo tu twende tu basi la.
Mm.
Twende kwa makini wa kutosha.
Mm. Aha, kwa hiyo isionekane dawa ipo, ndo kila mtu akacheza rafu anajua
Dawa ipo.
dawa ipo. Mm. Kutokana na mwili wako jinsi ulivyo,
Sawa.
kitu gani unaona mbele yako, unaona kitu gani ambacho unakiona katika mbele yako ya maisha au mtazamo wako, yani ukikaa hivi unaweza ukaona nini
Okay, sawa. Kitu tofauti. Bado sijaelewa.
kutokana na hali yako ya kiafya kabla na baada.
Sawa.
Kwanza kilo zimeongezeka kama unavyosema, lakini mbele ya safari yako unaona nini? Mbona unakuwa mzito hivyo? Ni hivi, wewe ulikuwa unatumia ARV, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa positive kwa lugha nyingine.
Sawa.
Bibia akakwambia bwana, hebu tutafute dawa. Ukatafuta dawa, lakini ukawa na alama kujiuliza, je, nitapona au vipi, si ndio?
Sawa, yeah, yes.
Haya, hatimaye ukatapeliwa, hatimaye ukapata dawa, hatimaye ukaanza kutumia, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Kitu gani unaona katika safari ya maisha yako? Je, nini unaweza kupata au kitu gani unakitarajia kutokana na matumizi ya siku kadhaa
Matarajio yangu.
unachoona mbele ya macho yako? Unajua, kwa mfano unafanya biashara, unasema jamani, hii biashara mimi ninavyoona baada ya miezi miwili nitaongeza kamtaji, au ninavyoona kamtaji katakata.
Kushuka.
Ndio pointi ya msingi hiyo.
Okay, sawa.
Mm.
Kwa the way ambapo nilipo mpaka sasa, matarajio ninayo ya asilimia kama ni 100 kwamba nitavuka sehemu niliyopo kwenda sehemu nyingine, sababu nyuma nilikuwa nasema sidhani kama nitafika sehemu ambayo nahitaji kufika, sababu nilikuwa nishajikatia tayari tamaa, ila kwa sasa
Mm. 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 Mm.
bado nalisukuma gurudumu.
Okay, sasa mimi nimepata negative, kwa hiyo sikutambui tena kama mgonjwa, isipokuwa nakupa mwezi mmoja na wiki 2.
Sawa.
Hadi nimetumia kurekodi kwa dakika 10 bado negative, mstari wa positive hauonekani, Nakupa mwezi mmoja uje nikupime, lakini kesho niletee ile kadi, alafu nione kama naweza nikakupa dawa ya kusafisha ili tusafishe kabisa damu, alafu tuweze kupima baada ya mwezi mmoja na nusu, alafu tuachane, tutakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Sawa. Sawa. Okay. Okay, sawa.
Sawa?
Asante sana.
Nitafute kwenye majira ya saa, ufike kwenye majira ya saa 7 hivi, isiwe zaidi ya saa 7.
Isiwe zaidi ya saa 7.
Napige picha weke kwenye faili lako, na hii karatasi weke kwenye faili lako.
Okay, sawa.